Unaenda kulipandia Kibada. Yaani kutoka hapa mpaka Kibada unaenda kupanda gari. Uone kama Kibada ni parefu sana mwanangu.
Unajichosha sana, yaani unajichosha sana.
Unajichosha. Yaani unatumia nguvu kubwa kutengeneza pesa ndogo, wakati inatakiwa utumie nguvu kubwa kutengeneza hela nyingi.
Pesa ndogo, pesa kubwa.
Sema mwanangu, kama unaona mishe zako nyingi unapigia huku Kigamboni ama Mbagala mwanangu.
Sawa, shida sio kwa unaweza kuhama hata
Sikia sasa. Sasa kubaki miezi mingapi pale?
Sasa hivi vijana wenzio tunakwambia mwanangu, sio wenyewe watafutaji tu kama wewe.
Sasa imebaki miezi mingapi? Miwili. Sasa fanya juu chini. Huu mwezi uliobaki. Mmoja hata ukimwachia sio mbaya. Unasemaje sana?
Amini. Au kama
Mmoja hata ukimwachia. Au kama kuna wanao wanatoka Mbagala, wewe unawaambia tu mimi nimepata matatizo jamani, nafaulisha chumba. Ina miezi miwili. Kila mtu akilipa hela ya mwezi mmoja sio mbaya. Sawa? Ila kwa sababu mwenye nyumba hawezi kurudishia chumba hela. Si ndio hivyo? Ndio hivyo.
unakuja hata hapo Magogoni hapo unatafuta chumba cha shingapi 30 nini, unaishi kibishibishi.
Kipo chumba cha 30 mpaka 25 kipo.
Kila, tena umesikia? Wewe si unaona mpaka wakina nani wale wakina nani wale sasa hivi wamebadilisha mazingira. Walikuwa wanauza mayai wakina Denisi wale.
Eh.
Walikuwa wanauza mayai. Sasa hivi wanafumua mapicha kule.
Hivi unavyokutana na sisi baadaye unakuta mwenye mkuja bwana, mimi namtaja gas kadhaa, kazi zenu nimezipenda. Nataka niwe nafosi hata geza hata wapi. Vipi unafanyaje fanyaje, tunakupa maujanja. Lakini ukikaa kizembe, mjini hataki ukae kizembe. Mjini wanasema huruma sio malezi.
Amini.
Huruma yetu ni sisi kukupa ushauri, ndio huruma yetu. Ila ukiufuata itakusaidia.
Sema hapo mwanangu, mimi mwanangu nakushauri. Umeona kama kesho Jumamosi. Kesho nenda katengeneze kazi za kesho, njoo utapiga hela. Lakini sema sasa unapoishi pia ni mbali. Yaani ungetafuta hata chumba pale Magogoni pale.
Kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani tunakwambia ni mbali?
Uhakika.
Kwa sababu sasa hizi hapa umeshangaa, kwa sababu kama saizi maisha yako mengi, ungekuwa uko fresh, ungeenda kama unakaa Kigamboni, ungeenda tu pale kisiwani usiku. Kwa nini nakwambia hivyo? Wanaume inabidi tupambane tupate hela. Sawa. Sio eti